Je, umewahi kutafakari kuhusu saa ngapi unazotumia kwenye simu yako ya mkononi kila siku? Sasa jibu kwa uaminifu, ni saa ngapi kati ya hizo zilitumiwa na Mungu? Ukweli ni mkali, lakini ukombozi. Tumeunganishwa zaidi na ulimwengu kuliko Muumba. Tunasonga bila mwisho, lakini tunasahau kupiga magoti. Na tunapolisha macho yetu, roho zetu zina njaa. Ikiwa hii inakusumbua, kaa nami hadi mwisho. Tafakari hii inaweza kukuamsha kwa kitu ambacho kimekuwa kikiiba imani yako kimya kimya. Na ikiwa video hii inakugusa, jiandikishe na utoe maoni yako. Mimi namchagua Mungu hapa chini. Hebu tumrudishe katikati pamoja. Sanamu ya mfukoni. Wakati simu ya mkononi inachukua nafasi ya Mungu. Hapo zamani za kale, sanamu zilikuwa sanamu zilizochongwa kwa mawe, mbao au dhahabu, zilionekana zimewekwa kwenye madhabahu na kuabudiwa kupitia matambiko. Leo sanamu hujificha. Hawana namna ya miungu ya kale, lakini bado wanadai uangalifu wetu, wakati na kujitolea kwetu. Moja ya sanamu kubwa zaidi za kisasa zinafaa katika mfuko wako na unaibeba kila mahali. Simu ya mkononi ambayo inapaswa kuwa chombo, imekuwa kwa wengi kitu cha ibada. Ni kitu cha kwanza ambacho watu hugusa wanapoamka na kitu cha mwisho hugusa kabla ya kulala. Ni kwa njia hiyo kwamba wanatafuta kitulizo katika kuchoka, kimbilio la upweke na kukengeushwa katika uchungu. Sio kutia chumvi kusema kwamba imechukua mahali pa muda uliowekwa kwa ajili ya maombi, kusoma neno na ushirika na Mungu. Shida sio simu yenyewe, lakini mahali inapokaa mioyoni mwetu. Kitu chochote kinapoanza kuiba ukuu ambao Mungu anapaswa kuwa nao, kinakuwa sanamu. Na simu ya rununu hufanya hivi kimya na kwa kudanganya. Inatoa kusisimua mara kwa mara, burudani ya papo hapo na udanganyifu wa uhusiano. Lakini wakati huo huo inadhoofisha uangalifu wetu, kuharibu mwelekeo wetu wa kiroho na kututenganisha na uwepo wa Mungu. Tunaposogeza, tunapoteza usikivu wa nafsi zetu. Tunaacha kusikiliza sauti ya Roho kwa sababu tuna shughuli nyingi sana kusikiliza wimbo unaofuata, kutazama video inayofuata au kujibu ujumbe unaofuata. Arifa zimeanza kubainisha maoni yetu na utegemezi wa kidijitali unaongezeka kila siku bila sisi kutambua ni kwa kiasi gani unatudhoofisha kiroho. Mungu hashindani na sanamu. Yeye ni Mungu anayetamani nafasi ya kwanza. Hazungumzi kwa kelele za masumbuko, lakini katika ukimya wa chumba, katika utulivu wa maombi, katika kina cha moyo. Tunapozipa simu zetu wakati unaopaswa kuwa wa Mungu, tunabadilisha umilele kwa upito muda mfupi, ule mtakatifu kwa ule wa juujuu. Ni muhimu kutafakari, ni mara ngapi tumepuuza kumtafuta Mungu kwa sababu tulikuwa na shughuli nyingi kwenye simu zetu za rununu. Je, ni fursa ngapi za kusikia mwongozo wa Mungu tumekosa kwa sababu tuliunganishwa na kila kitu isipokuwa mbinguni? Moyo wa mwanadamu uliumbwa kuabudu, na ikiwa hatumwabudu Mungu, tutaishia kuabudu kitu kingine, hata kama kitu hicho kina skrini, programu na muunganisho. Simu za rununu zinaweza kuwa na manufaa, zinaweza kutumika kwa manufaa, lakini hazipaswi kamwe kukalia kiti cha enzi ambacho ni cha Mungu pekee. Ni wakati wa kuondoa sanamu hii kutoka kwa madhabahu ya mioyo yetu na kumweka Mungu katikati ya maisha yetu. Saa ngapi kwenye Instagram na dakika ngapi katika neno? Umewahi kusimama kufikiria ni saa ngapi kwa siku unazotumia kwenye Instagram, TikTok au jukwaa lingine la media ya kijamii? Huna budi kujibu kwa sauti. Angalia tu muda wa matumizi ya simu yako. Unaweza kushangaa kuona kwamba umetumia saa 2, 3, wakati mwingine hata saa 5 kutembeza, kutazama video, kutazama picha na kufuatilia maisha ya watu ambao mara nyingi hata huwajui. Sasa hebu simama na utafakari kwa uaminifu, ulitumia dakika ngapi leo kusoma neno la Mungu? Ulinganisho unaweza kuonekana kuwa mbaya, lakini ni muhimu. Muda unaonyesha kile ambacho ni kipaumbele.
Ukisema Mungu ndiye kitovu cha maisha yako, lakini umakini wako unaelekezwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu kibaya. Biblia si kitabu cha zamani tu. Ni lishe ya nafsi, mwongozo wa maisha, faraja siku za shida, na hekima kwa maamuzi muhimu. Lakini ili haya yote yatoki, unahitaji kuifungua, kuisoma, kuitafakari na kuitumia. Shida ni kwamba simu zetu za rununu zinatunasa katika viwango vidogo vya raha ya haraka, video ya kuchekesha kama arifa. Kila mbofyo hutoa hali ya kuridhika kwa muda, lakini yote haya hupita haraka. Punde si punde, utupu, wasiwasi, kulinganishwa na uchovu wa kiakili ulianza. Na hili linapotokea, tunatafuta vikengeusha fikira zaidi badala ya kutafuta uwepo wa Mungu. Kusoma Biblia hakukupi hisia za haraka kama vile video ya virusi, lakini inabadilisha. Wakati mwingine, sentensi moja inaweza kubadilisha siku yako. Nyakati nyingine, mstari unaweza kuwa msaada ambao nafsi yako inahitaji. Lakini hii hutokea tu wakati tuko tayari kuacha, kujitenga na ulimwengu kwa muda na kuunganishwa na kile ambacho ni cha milele. Ukimya wa neno unaweza kuonekana kuwa wa ajabu mwanzoni, hasa kwa wale wanaoishi kuzungukwa na sauti na picha wakati wote. Lakini ni katika ukimya huu ndipo Mungu anazungumza, na anapozungumza, kila kitu kina maana. Changamoto hapa si kuacha simu yako, bali kupanga upya vipaumbele vyako. Sio juu ya kufuta Instagram, lakini juu ya kuhakikisha kuwa Biblia haijasahaulika. Sio juu ya kuwa wa kidini, lakini juu ya kulisha roho yako kabla ya kuingiza uraibu wako usio na mwisho wa kusongesha. Swali lililobaki ni rahisi, lakini kubwa. Ikiwa leo una wakati wa kila kitu isipokuwa Mungu, nini kitatokea wakati yeye ndiye ambaye hana wakati wa kukusikiliza? Labda ni wakati wa kubadilishana dakika chache za usumbufu kwa muda wa ukweli. Anza kidogo, sura moja kwa siku, wakati wa maombi ya kimya. Na utaona, hakuna video ya virusi inayolinganishwa na amani inayokuja wakati neno linachukua mahali pazuri moyoni mwako. Ukimya wa kiroho kati ya kelele za dijiti. Tunaishi katika enzi ambayo kelele haitoi tu kutoka mitaani, lakini kutoka kwa mikono ya mikono yetu. Simu za mkononi ambazo zinapaswa kuwa chombo tu, zimekuwa chanzo cha mara kwa mara cha kuvuruga. Sauti za arifa, video fupi, ujumbe hufika kila dakika. Hata tukiwa peke yetu, akili zetu zinaendelea kudungwa, na katika kelele hii isiyoonekana, kitu cha thamani kinapotea: ukimya wa kiroho. Ukimya wa kiroho ni ile nafasi ya ndani ambapo tunaweza kusikia sauti ya Mungu. Hapigi kelele, hajilazimishi, anazungumza kwa upole, mara nyingi kupitia msukumo katika mioyo yetu, mstari unaotugusa, amani isiyoelezeka ambayo hututembelea. Lakini kusikia, lazima tuwe bado ndani. Na ili kuwa tuli ndani, lazima tujifunze kujitenga na ulimwengu wa nje. Tatizo ni kwamba watu wengi wamepoteza tabia ya kuacha. Acha kuvinjari, acha kuona kila kitu, acha kujaribu kujijaza na habari na burudani. Wanajisikia vibaya katika ukimya na wanajaribu kuijaza na chochote kinachowakingusha. Lakini usumbufu huu ndio hasa mwanzo wa mabadiliko ya kiroho, kwa sababu ni pale katika ukimya ambapo ukweli wa ndani kabisa hujitokeza. Hapo ndipo Mungu anafanya kazi. Kelele za kidijitali sio za kusikia tu, ni kiakili. Hata kwa ukimya, tunafikiria juu ya kila kitu ambacho tumeona: picha, maoni, mabishano, kulinganisha. Na hii inaiba usikivu wetu, hutufanya tuwe na wasiwasi na kufanya nafsi zetu zisitulie. Nafsi isiyotulia haiwezi kuomba kwa kina, kusikiliza kwa makini, kutafakari kwa uwazi au kupumzika kwa Mungu. Kutafuta ukimya wa kiroho leo ni tendo la ujasiri. Inahitaji kuzima simu yako ya mkononi, si kwa sababu ya wajibu, bali nje ya uamuzi. Kinahitaji kuchagua kusikiliza sauti ambayo haiwezi kusikika. Inamaanisha kuufunga ulimwengu ili kuungana na mbinguni. Hakuna fomula ya uchawi, mazoezi ya kila siku tu ya kuweka kando wakati, kufunga macho yako, kufungua moyo wako Na kumwacha Mungu azungumze, naye hufanya hivyo. Lakini ni wale tu wanaonyamazisha kila kitu kingine wanaweza kusikia. Ulimwengu umetufundisha kuogopa kunyamaza. Mungu anatualika tukae humo, kwa sababu ni pale, wakati kila kitu bado, kwamba asiyeonekana hujidhihirisha, na kile anachosema hakuna mtandao wa kijamii unaoweza kuchukua nafasi. Je, taarifa zinaita zaidi ya Roho Mtakatifu? Tunaishi katika enzi ambapo kila kitu hulia, hutetemeka, hulia na kuwaka. Simu yetu ya rununu imekuwa nyongeza ya mwili wetu. Ni jambo la kwanza tunalogusa tunapoamka na mara nyingi jambo la mwisho tunalogusa kabla ya kulala. Katika ulimwengu huu unaokuja kwa kasi, jambo zito sana linafanyika, lakini karibu hakuna anayetambua. Tunajibu haraka arifa kuliko sauti ya Roho Mtakatifu. Ujumbe unapofika, tunasimamisha kila kitu. Wakati simu yetu inatetemeka, tunakimbilia kuiangalia. Hata kama si lazima, tunafungua skrini mara kadhaa kwa siku, kwa udadisi, tabia au wasiwasi. Lakini Mungu anapotuita kimya kimya, kwa upole na msukumo huo wa ndani unaoomba maombi, kusoma na kutafakari, tunaahirisha, tunaiweka mbali au tunapuuza tu. Ukweli ni kwamba tunakuwa viziwi kiroho, na tatizo si wingi wa sauti ya Mungu, bali ni kiasi cha kelele tunachochagua kusikiliza. Roho Mtakatifu hashindani na kelele za ulimwengu. Hapigi kelele, ananong'ona. Anatuita kwa upole, kwa upendo, kwa subira. Lakini mara nyingi sisi husikiliza tu kile kinachofanya kelele, kinachotufunga kupitia uraibu, nini kinatupa udanganyifu wa uharaka. Mabadiliko haya ya vipaumbele yanatengeneza nafsi zetu. Hatua kwa hatua, tunapoteza usikivu wetu wa kiroho. Tunapoteza furaha ya kuwa kimya mbele za Mungu. Tunakosa subira na maombi. Biblia inaonekana kuwa yenye kulemea, ilhali video fupi za juu juu zinaonekana kuwa zisizoweza kuzuilika, na kwa hivyo tunateleza bila kujua. Kumwitikia Roho Mtakatifu kunahitaji uamuzi. Inahitaji kukatwa, kupunguza kasi, kuchagua kusikiliza kwa makini. Mungu anaendelea kusema, anaendelea kupiga simu, lakini hamlazimishi mtu yeyote kujibu. Na labda ndiyo sababu wengi leo wanahisi utupu, wasiwasi, kuchanganyikiwa, kwa sababu wanaishi kuguswa na kila kitu isipokuwa kile ambacho ni muhimu sana. Unaweza kuendelea kuongozwa na maonyo na visumbufu, au unaweza kuamua leo kuwa makini na sauti inayozungumza na moyo wako, sio kila wakati kwa maneno, lakini kila wakati na ukweli. Roho Mtakatifu hakati tamaa juu yako, lakini anakutarajia wewe angalau usimame na usikilize kabla haijachelewa. Utupu ambao simu za mkononi haziwezi kujaza, lakini Mungu anaweza. Je, umewahi kuona hisia hiyo ya ajabu inayokuja na kutumia saa kwenye simu yako, hata baada ya kutazama video nyingi, kuvinjari mamia ya picha, kujibu ujumbe na kucheka meme chache? Ninahisi kama kuna kitu bado kinakosekana, ni kana kwamba ndani bado kuna shimo. Utupu, kutotulia ambako hakuna kiasi cha maudhui kinaweza kufuta. Tunaishi kwa kuunganishwa kila wakati. Simu za rununu zimekuwa washirika wetu wa kila wakati. Wanatuvuruga, wanatufahamisha, wanatuburudisha, lakini pia wanatutenganisha. Kwa sababu katika ukimya tunaepuka kwa mwangaza wa skrini. Kuna kitu tunajaribu kunyamazisha, sauti ya roho zetu ikiuliza zaidi ya usumbufu. Utupu huu tunaohisi sio mpya, ni ile ile ambayo imekuwepo siku zote wakati wanadamu wanajitenga na kusudi lao, asili yao, muumba wao. Tunajaribu kuijaza na kila kitu, kupenda video, kupenda mazungumzo ya muda mfupi, lakini moyo hauridhiki na hii, kwa sababu haikuundwa kwa ajili ya juujuu, iliundwa kwa umilele. Tatizo si simu ya mkononi, tatizo ni uraibu. Inaitumia kama kimbilio, wakati Mungu anapaswa kuwa yeye kuchukua mahali hapo. Simu ya rununu inaweza kutuliza kwa sekunde chache, lakini haiponyi. Inaweza kuburudisha kwa dakika chache, lakini haibadiliki. Inaweza kuvuruga, lakini haitimizi kamwe. Mungu, kwa upande mwingine, Anajua undani wa moyo wako. Anajua kabisa kile unachokosa. Anaelewa ukimya unaohisi wakati simu yako imezimwa na uko peke yako. Mungu haitoi unafuu wa muda, anatoa amani. Amani isiyojulikana kwa ulimwengu wa kidijitali. Uwepo ambao hauhitaji mawimbi, hakuna muunganisho, hakuna wifi. Inahitaji tu moyo wazi. Kwa hivyo, kabla ya kutafuta arifa nyingine ili ujisikie hai, acha kwa muda. Funga macho yako, zungumza na Mungu. Si lazima iwe sala nzuri au ndefu. Inahitaji kuwa mwaminifu, kwa sababu utupu huo unaokusumbua kwa kweli ni nafasi ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili yake tu. Na hakuna simu ya mkononi, bila kujali jinsi ya kisasa, itachukua mahali hapo. Ulinganisho wa kidijitali dhidi ya utambulisho katika Kristo. Tunaishi katika wakati ambapo kulinganisha si hisia ya hapa na pale, bali imekuwa sehemu ya utaratibu wetu wa kila siku. Kila kutelezesha kidole kwenye skrini ya simu mahiri hutuweka kwenye maisha yanayoonekana kuwa bora, mafanikio ya ajabu, miili ya sanamu, mahusiano ya kimapenzi na taaluma zenye mafanikio. Mazingira ya kidijitali yaliyojengwa kwenye vichujio na uhariri huunda ukweli unaonekana kuwa bora, na hata kujua hili tunajiruhusu kuathirika. Kujilinganisha imekuwa uraibu wa kimya na wa uharibifu. Lakini kulinganisha kunafanya nini ndani yetu? Inatufanya tupu, inatuaminisha kwamba hatutoshi, kwamba tuko nyuma, kwamba sisi ni chini ya kiroho, chini ya uzuri, chini ya mafanikio. Inatunyima furaha ya sisi ni nani na amani ya mahali tulipo. Ulinganisho wa kidijitali haututenganishi tuna sisi wenyewe, unatutenganisha na Mungu, kwa sababu inajenga utambulisho uliojengwa juu ya sura ya wengine, si juu ya ukweli wa Kristo. Utambulisho katika Kristo ni kinyume cha kulinganisha. Kristo hatuiti tuwe nakala. Anatuita kwa jina, anatupenda jinsi tulivyo, na hutufinyanga kulingana na mpango wake wa kipekee. Katika Kristo umechaguliwa, umesamehewa, unapendwa, umetiwa muhuri na Roho Mtakatifu na kufanyiwa mrithi wa ahadi. Utambulisho huu hautegemei kupendwa, wafuasi, sifa au idhini ya mwanadamu. Kimejikita katika kitu cha milele na kisichobadilika. Wakati ulimwengu wa kidijitali unasema lazima uwe kama wao, Kristo anasema wewe ni wangu. Ingawa mtandao unachochea wasiwasi wa utendakazi, Yesu hutoa pumziko. Ingawa simu yako ya mkononi inakuhitaji uwasilishe toleo lako kamili, Mungu huona utu wako wa ndani na anakupenda licha ya dosari zako. Kadiri tunavyotumia wakati mwingi kujilinganisha, na ndivyo tunavyotumia wakati mdogo kutambua thamani yetu machoni pa Mungu. Na hii ni vita ya kimya kimya ambayo wengi wanashindwa bila kujua, kwa sababu kulinganisha hakutukengei tu, kunatukengeusha. Inatufanya tuangalie kando wakati tunapaswa kuangalia juu. Kristo hakuwahi kukuomba uwashinde wengine. Alikuita umfuate, na kwa njia hii hauhitaji kuthibitisha chochote kwa mtu yeyote. Unahitaji tu kukumbuka wewe ni nani. Mtoto mpendwa, aliyekombolewa kwa neema, aliyeumbwa kwa kusudi. Kuzima simu yako kwa muda kunaweza kuonekana kama hatua ndogo, lakini ni hatua ya nguvu. Sio kutoroka ulimwengu, lakini kurudi kwako mwenyewe, kuisikia sauti ya Mungu kuliko sauti za ulimwengu. Kukumbuka kwamba ulinganisho pekee ambao ni muhimu ni kati ya wewe ulikuwa nani bila Mungu na ni nani unakuwa pamoja naye. Utambulisho wako ni salama, sio katika wasifu, lakini kwenye msalaba. Wakati zawadi unayorudishia ulimwengu, sio kwa Mungu. Wakati ndio rasilimali pekee ambayo ikitumika haiwezi kupatikana tena. Ni kimya, zawadi kuu zaidi ambayo Mungu hutupa kila siku. Uwe tajiri au maskini, umesoma au hujui kusoma na kuandika, kila mtu huamka akiwa na masaa sawa na 24 mikononi mwake. Kinachotenganisha maisha yenye kusudi na yale tupu sio kiasi cha wakati, lakini kile unachofanya nacho. Mungu hutujalia wakati sio tu kuishi, lakini kumkaribia yeye zaidi.
Wakati ni nafasi ambapo umilele hugusa ubinadamu. Kila dakika inayoishi ni fursa ya kujua moyo wa Baba vizuri zaidi, kukua kiroho, kupenda, kutumikia, kuomba, kusikiliza, kutoa shukrani. Lakini msiba mkubwa wa kizazi chetu ni jinsi tulivyoifuja zawadi hii takatifu. Bila kutambua, tunaurudishia ulimwengu kile tulichopokea kutoka kwa Mungu. Tunatoa saa zetu bora kwa mitandao ya kijamii, kulinganisha, kuvuruga kwa maudhui tupu. Tunazama katika habari, video fupi na burudani ya bei nafuu, huku tukimwacha Mungu akingoja katika ukimya wa chumba chetu kwenye kona ya dhamiri zetu. Sisi ni wepesi wa kufungua simu zetu za mkononi, lakini tunachelewa kufungua Biblia. Tunajibu ujumbe kwa sekunde, lakini tunaahirisha maombi kwa siku. Na tunapoamua hatimaye kumtafuta Mungu, tunachoka sana, tumekengeushwa sana, hatuna kitu. Muda umetengwa vibaya kwa sababu tumeguza vipaumbele vyetu. Badala ya kuitwa kama sifa, tumeigawanya na kuipa dunia vipande vipande. Na mbaya zaidi, tunatoa muda kwa ulimwengu na bado tunamuuliza Mungu kwa nini tunahisi kuwa mbali naye, kwa nini imani yetu ni dhaifu, kwa nini mioyo yetu inaonekana kuwa kavu. Jibu liko katika mwelekeo ambao tumeelekeza dakika zetu. Mungu hataki wakati wetu kama wajibu, lakini kama uhusiano. Yeye si baada ya ajenda ya kidini, lakini hai uhusiano wa dhati. Na hii hutokea tu tunapotambua kwamba wakati ni mtakatifu na unahitaji kutumiwa kwa hekima. Ulimwengu hautaacha kuhitaji umakini wako. Arifa hazitakoma. Daima kutakuwa na kitu kipya, cha haraka, cha kuchochea, pacha. Lakini hakuna hata moja ya haya yenye uwezo wa kurejesha nafsi yako. Ni Mungu pekee awezaye kufanya hivyo, naye hutenda kwa wakati unaotoa, si kwa ulichoacha. Kwa hiyo swali kuu ni, je, umetumia wakati wako kama zawadi kwa Mungu, au umeurudishia ulimwengu wote na kutarajia Mungu akubali mabaki? Wakati ulio nao leo bado unaweza kuelekezwa kwingine, bado unaweza kubadilisha, na mabadiliko huanza sasa, sio baadaye. Ikiwa ujumbe huu ulizungumza nawe, usiuruhusu kupita. Jiunge na kituo sasa ili uendelee kupokea maudhui ambayo yanakuleta karibu na Mungu na kukusaidia kuishi kwa kusudi zaidi. Na andika katika maoni, ninachagua kutumia wakati wangu na Mungu. Wale tu ambao wanataka kubadilika kweli watakuwa na ujasiri wa kuandika haya. Hebu tuonyeshe ulimwengu kuwa bado kuna kizazi kinachopenda uwepo wa Mungu kuliko skrini yoyote.